Wafanyakazi wa huduma za maji WASWU umetangaza mgomo chini ya saa 24 dhidi ya serikali ya kaunti ya Machakos. Muungano huo unamtaka Gavana Wavinya Ndeti kuwarejesha kazini wakurugenzi sita wa kampuni za maji waliotumwa likizo ya lazima wakidaiwa kuwa na utendaji duni wa kazi. WASWU inasema kwamba hatua hiyo ilikiuka sheria na ikaathiri pakubwa wafanyakazi 1,000. Aidha, zaidi ya shilingi milioni 40 zinazodaiwa na kaunti kwa kampuni hizo bado hazijalipwa. Muungano huo umeonya kuwa kutakuwepo na maandamano endapo madai hayo hayatashughulikiwa haraka iwezekanavyo.
We have an issue with Machakos County, especially the governor who has never invested even a cent, even a coin, to the 6 water companies that she's interfering with. We are not happy with Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti needs to leave politics out of water in Machakos County. She is doing this contrary to the law, the court decisions, the Water Act, the board decisions. She is doing this contrary to WASREB regulations, to the advice from the ministry. Who is she? And we know Wavinya Ndeti what she's doing, and she's playing politics.
I want to call upon the governor also to make sure that the outstanding bills is paid in full.
Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba huku wanafunzi wengi wakizi